Mtazamaji wa Kishamba TV, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara Geita Gold dhidi ya Young Africans umetamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, magoli ambayo yamewekwa kimiani na Pacome Zouzoua, lakini pia Aziz Ki, bila kumsahau Max Nzengeli. Hao ndio wamepeleka furaha kwa wananchi kunako jioni hii ya leo. Unavyonitazama hapa, niko na mashabiki wawili. Kuna huyu mwamba kapiga jezi ya Maniu, afu kuna Maniu anacheza sasa hivi isha inatanguliwa goli huko. Alafu kuna mwamba mwingine wa Yanga huyu hapa. Huyu ana furaha kweli kweli, lakini naye pia ni shabiki wa Maniu. Huyu ni shabiki wa Simba. Nianze kwanza na huyu wa Yanga. Vipi?
Shwari.
Uko vizuri?
Niko poa.
Ushindi leo.
Uhakika. Timu kubwa ipotezi mara mbili mfululizo.
Haipotezi mara mbili mfululizo. Kitu gani ambacho kimekufurahisha leo kwenye hii mechi na Geita Gold?
Kwanza mvua. Mvua sisi mvua ikinyeshaga sisi uhakika wa kushinda. Hatujawahi kupoteza mvua ikinyesha.
Mvua ikinyesha ni mnakuwa na hakika kushinda.
Uhakika wa kushinda.
Majuzi hapa tulikuwa tukiona mvua ikinyesha mnafungwa.
Wapi? Mtajie mechi gani?
Taifa hapo tumeshuhudia mechi ile na
Ni mistake tu, watu wameenda kushangilia mpira umewekwa kati mfungo. Na ile mechi ya Simba Kibu ametukana.
Mechi ya Waarabu ile.
Ah, sawa. Mechi ya si ndio?
Mechi ya si wiki ya mwananchi.
Finali ya kwanza na hii mechi ya Simba. Sahihi.
Alafu baada ya mechi nimeona mnazozana wewe na wewe. Kulikuwa kuna kitu gani kinaendelea? Mlikuwa mnabishana kitu gani?
Yanga hajawahi kumfunga National Al 2016 goli la Cannavaro uwanja wa Taifa, tukaenda kuenda kule kwa watafunga moja, tukaenda kwenye penalti wakatutoa kwa Didier Gavumba kukosa penalti.
Wewe unasemaje?
Yaani huyu alichanganya habari, si ndio? Yaani kuhusu swala la kufungwa na kumfunga Al Ahly nilikuwa ni swala dogo sana, ila mimi nilikuwa nabishania swala la kuingia makundi kwa Yanga Africans, si ndio? Yanga wana miaka karibu ya mtu mzima 25 sijui 28, si ndio?
Hawajaingia makundi.
Hawajaingia makundi. Juzi wamefanya party ujue. Juzi wameingia, yani si kule kama nyumbani, yani ingewezekana Simba Sport Club wangeacha ile ligi ya Tanzania sijui NBC wakahamia kule klabu bingwa, tungefanya vizuri zaidi kwa sababu sisi ule ndio mpira wetu. Alafu hatuwezi tukacheza klabu bingwa bila kucheza hii ligi kuwasaidia hawa ndugu zetu. Unajua Simba bila Yanga hamna kitu. Na ndio maana huwezi ukasema Yanga na Simba, lazima uanze Simba na Yanga ndio inanoga. Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu kingine hawa Yanga mbona weupe tu, waliomba sana kucheza klabu bingwa wameipata. Uliza kaingia nani? Oh, nyie Simba wazee wa tano tano. Sasa kaingia ule mwamba ule. Unajua nani? Al Ahly. Kuna mwamba kutoka Dortmund kule, ana hatari, ana goli kule ujue babu.
Huyu Al Ahly si ndio mlikuwa mnamuimba imba, mnamtaja taja, mnamtaka.
Tulikuwa tunamtaka.
Haya, mmepewa kazi kwenu.
Na hilo kundi ndio gumu kwa sababu hilo kundi la mabingwa wote. Mabingwa wote. Kundi la Yanga ndio kundi la mabingwa wote. Tunaongea kwa fact. Tunaongea kwa fact.
Aya, twende fact.
Tunaongea kwa fact. Mwambie anyamaze. Tunaongea kwa fact. Kundi la Yanga, mimi ni mwanaspoti sio shabiki mandazi, sawa? Kundi la Yanga ndio kundi gumu. Kwanza Al Ahly ndio bingwa mtetezi hilo kombe, kumbe klabu bingwa. Ni bingwa ligi yake. Yanga ni bingwa mara mbili. Belouizdad ni bingwa kwa Algeria mara 4 mfululizo. Sawa? Huyo Medeama ni bingwa kwao. Yanga ameingia na pointi 26, Medeama na pointi 1. National Al ana pointi 89. Sawa? Huyo Belouizdad ana pointi 36. Hilo kundi ndio gumu na mabingwa wote.
Hilo kundi Umeliona kundi la Mamelodi Pyramids, Mazembe.
Umeongea kwa fact. Kundi la Mamelodi, kundi la Mamelodi.
Ametolewa mwarabu mmoja amewekwa EF pale. Kumbuka vizuri, hujaangalia. Hujaangalia EF kawekwa pale. EF amewekwa. EF ni Mwarabu wa Tanzania. Unakubali unakataa? EF ni Mwarabu wa Tanzania. Klabu vipi?
Alafu unajua nini?
Kila bingwa
Alafu unajua nini?
Tulia, tulia uambiwe. Tulia kaka. EF ameingia pale kwa ajili ya kuwatengeneza nyie. Waite andite andite. Why andite? Andite yani. Mwanaume mnachinja eti mnaandaa keki. Eti basi andite. Nyie mnajua mpira nyie. Nyie tulieni, mpira mtaupata. EF kaingia pale katola mwalimu. Yule mama nani sijui anaitwa nani na mama nani hata sijui.
Sawa. Sawa. Umesikia? Unasikia na
Kwanza kesho unatoboa kwa Singida.
Shemegi zako wale. Ninawaacha. Shemegi zako nani? Ngoja nikutajie kwanza, kuna Kagere yuko pale tumewapa bure. Kuna Onyango yuko pale tumewapa bure. Beno Kakolanya tumewapa bure. Tulia. Kuna huyu nani huyu anacheza beki wa kushoto huyu nani huyu amemshinda Shabalala huyu nani huyu alitoka Utopolo. Sio je, tulia usinipangie. Ukiacha jioni kuna huyu nani huyu ametoka nani? Sio wawa.
Umiza akili, umiza akili. Nani huyo? Nani? Jina la kuja, jina la
Kama anakuja kata Gabriel Michael, yes. Kule kaenda kule kwa superstar wa klabu. Tulia kasi, nimemaliza. Unanisemea Kiombo, wachezaji karibu 8.
Tumewapa wao topol.
Yaani ndio chanzo cha kushinda.
Yaani
Hebu sikiliza.
Kwa hiyo ndio chanzo cha kushinda kesho. Yaani ni kweupe kwa sababu hao wachezaji nane waliokuja kutoka Simba.
Simba na Singida wametokaje?
Sare.
Nani alikuwa mgeni?
Simba alikuwa mgeni.
Haya pale, haya aliyokuwa mgeni, aliyokuwa mwenyeji, nani angestahili ashangilie ile sare?
Mpira wa sasa hivi haina nyumbani na ugenini bwana.
Swali kama ulivyoulizwa, mgeni na mwenyeji nani anabidi ashangilie sare?
Ah, mgeni ndio atakayoshangilia sare.
Asante blaza kwa kujibu vizuri, nashukuru. Mpira mzuri uko Simba Sport Club. Ndugu yangu, wewe uko Man U kama mimi. Wewe njoo Simba. Yaani sisi cha muhimu pointi 3.
Mmekutana ndugu, hatimaye mmekutana. Uko Man City?
Kwa mkopo.
Uko Man City kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Sasa sikia, unanisikiliza? Anasema yeye yupo Man City kwa mkopo, kwa hiyo
Manani.
Man City kwa mkopo amewakimbia.
Man City si moja tena Manchester.
Ndio.
Kwa hiyo Man City mimi simuogopi.
Kwanza leo tupeane mikono. Kwanza
Amani ndugu yangu, amani.
Amani, amani. Haya, hatimaye ndugu wawili wamekutana.
Kwanza leo Sir Alex Ferguson kafiwa na mke wake.
Tunajua ndio tuna mambo mengi ya kujitetea Manchester.
Muona hiyo? Mambo mengi.
Man U, Sio mbovu. Man U kwanza ni nzuri.
Familia Glazer iache.
Tulia kwanza, mambo ya familia kuacha timu ni swala lingine. Ila tuko kwenye msiba mkubwa sana Manchester jamani. Tuoneni huruma. Brentford wakitufunga tutakuwa anatukosea. Tuko kwenye msiba mkubwa. Kocha ambaye alikuwa anatembeza boli mpaka leo mashabiki hawajapungua. Timu ambayo inaongoza, timu bora Uingereza, Manchester United, timu yenye mashabiki wengi Man U duniani kote.
Ongeza.
Man U mpaka sasa hivi ndio klabu pekee yenye mafanikio na yenye hela nyingi mpaka sasa hivi.
Wewe usiniambie.
Japokuwa inafungwa fungwa, sema Kuna mwamba mmoja anaitwa Maguire yule, asizani hata bongo kama anapata.
Inaongoza kwenye hela.
Uncle Maguire.
Uncle Maguire anaitwa Uncle Steka.
Sikia, wewe ukimwangalia Maguire hapa Bongo unamfananisha na mchezaji gani?
Nitatukana.
Unatukana?
Wewe Bakari ndio Mwamnyeto unamjua? Ni Maguire mtupu. Asipocheza Baka, yani yule sio national team, national team kitu gani? Maguire ana tofauti na Bakari Nondo Mwamnyeto. Sio nakosea.
Wewe sikia. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Mimi nakataa.
Ni nani? Haya, tuambie wewe Maguire ukimwangalia Maguire Tanzania unamfananisha na nani?
Maguire mimi namfananisha na beki moja wa Singida.
Anaitwa nani?
Anaitwa Mangalo.
Mangalo.
Sio kweli. Mimi nakataa kabisa.
Tumalizie.
Yes, mimi nakataa kwa sababu gani? Ila yote kwa yote tuachane na mambo ya Manchester kwa sababu tuko msibani. Tusiseme sana timu yetu. Twende kwa Simba na Yanga. Nyie Yanga mna timu. Unanitakia ushindi wapi? Mimi napiga kwenye mshono. Yose mashabiki zangu, mimi napiga kwenye mshono. Nasemaje? Unasikia? Kesho. Namalizia kesho. Chuma tatu hawapati hata goli. Kesho turuhusu goli. Sio mimi
CCM Liti sio mbali, hata kwa mguu natembea ni pale chini tu.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Liti.
Print.
Tumetoka Dar es Salaam tumeingia Mbeya, tumetoka Mbeya mtoto kajichanganya kayatimba. Bado shemegi yenu Yanga hiyo shemegi yenu huyo. Naye anayatimba mpaka aseme. Kwani mmesema? Hamjasema.
Kwani mechi ni lini? Kwani mechi tusubiri tuone. Tusubiri tuone bwana mtazamaji. Mechi hii ya Singida na Simba ni kesho pale CCM Liti, tutakutana pale. Haya ambayo anazungumza yote, mimi nakwambia kila siku. Utamu wa mechi huko nje ya uwanja, udambu udambwi. Yaani vile mashabiki wanavyotaniana pale ndio utamu wa mechi. Zile dakika 90 tunaziacha tu zinabaki kwenye historia, lakini mambo mengine, maisha mengine yanaendelea nje ya uwanja. Tusubiri tuone bwana. Hatimaye Man U imewakutanisha mashabiki wa Simba na Yanga, wamepeana mkono na wametakiana kila laheri. Langu jina ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudia, endelea kufuatilia Kishamba TV.